Bado tunapendana na hatuachani. Sidhani kama tunaachana. In fact, hatuachani.
Jeff,
Uogopi brother yako mkubwa?
Namwogopea nini? Siwezi muogopa, namwambia fact yenye kitu iko, tunapendana, tunapendana, hatuwezi achana juu yake. Yeye akitaka afanye venye anafanya, wakitaka waende venye wanaenda, sijali.
Mtoto nitachapa.
Chapa.
Mimi nasema na unasema chapa.
Si uchape.
Kuwa na heshima wewe. Kuwa na heshima.
Heshima gani? Nipe heshima nikupe heshima.
Hello hello guys, mambo vipi? Ni Jeff TV. So guys, make sure umesubscribe, make sure umesubscribe. So manze, leo tumepatana na Glo, nimemtafuta sana. Na hapa kando tena tuko na brother yake mkubwa. So acha tusikie brother yake mkubwa anasema nini. Glo mwenyewe leo tusikie side yake ya story pia na yeye atuambie what really happening. So wacha tuone itakuwaje. Glo, mambo vipi?
Poa sana.
Uko poa?
Uko poa.
Okay. Bro, ni aje?
Salama.
Uko fiti?
Niko poa.
Jua nimesahau kuna hiyo. Okay, ni sawa. So, Glo, mimi nitaenda tu straight away to the point. Straight. Mbona unachukua bibi ya brother yako?
Sikumchukua. Tulipendana. Eh, sikumchukua. Tulifanya tukupendana.
Nani alikatia mwingine?
First nikienda kwa nyumba nilimuona nikampenda, lakini sasa yeye ndo alikuwa wa kwanza kuniongelesha.
Yeye ndiye alikuwa approach.
Eh, alikuwa wa kwanza kuni approach. Then mimi nikaflow naye juu nilikuwa nampenda. But nilikuwa nimenyamazia tu.
Okay.
Eh.
Au kuwaogopa brother yako atasema nini ama ni mbaya sana kuchukua bibi ya bro?
Mara ya kwanza niliona ikiwa mbaya nikisema bro atanichukuliaje? Lakini ile time alikuja akaenda akapata accident. Niliona hiyo ni opportunity juu hayuko, juu hata mwenyewe msichana alikuwa ameniambia washaachana. Juu alikuwa na maisha before bro apate accident. Mimi nikajua washaachana hivyo. Kaflow tu na yeye.
Unasema nini? Gloria, Are you listening to yourself?
Nimesikia.
Wewe unasema ati ile kitu yenye uliona your brother ameachana na shemeji yako unachukua. Did you mind about your mother? Did you mind about your father? Did you mind about the reputation ambayo unaenda kuacha kwa familia?
Mimi sijali mambo na familia, najijali mimi mwenyewe na happiness yangu. Siwezi jinyima happiness niwafurahishe familia. Can't. It's not me.
Jeff,
Bro, nani kidogo tu. Glo, so far uko na mademu ngapi?
Madem.
Just be honest. Uko na mademu ngapi?
Watatu.
Watatu. Na unawapenda wote?
Eh.
Sasa hao watatu unaongeza shemeji yako ama hao watatu wako na nane?
Eh, shemeji ako ndani.
Eh?
Mm.
Wewe ulikuja kwa ndugu yako kufanya nini? Were you taken there to school ama you were taken there to destroy your brother's marriage?
Iwe nihusu, nilipenda bibi yake.
So uliacha mambo na shule?
Sijaacha shule. Eh.
Na hata wewe unauliza How are you sure ako bado huwa anaenda classes?
Wana vitu. Huwa naenda.
Sababu kama anafanya hivi vitu, huyu si mtu alienda shule kusoma. Hii she's not ready to learn or to be educated.
Naenda na narudi kwa nyumba bado jioni, nitakuwa na yeye bado.
Kutoka kwa nyumba na kurudi kwa nyumba is not enough to tell us that wewe uko shule.
Kwa shule mimi.
Na unajua huyo bibi ya brother yako ni legally married na hata brother yako alilipa mahari.
Hiyo inihusu, legally married whatever yenye wako nayo. Kani mahari. Brother alifanya vizuri Kunilipia.
Can you have some sense?
Sasa nampenda.
No, can you have some sense?
Haina haja pia mimi niende kuoa nikatoe mahari na brother yangu ashatoa mahari. Imeni replace hiyo mahari yenye alitoa.
So hiyo mahari ni yako sahi. Ni kama wewe sasa ndo umelipa.
Kama alinilipia tu.
Anakulipia kama nini?
Kama sister.
We, okay. Mko na watoto wangapi na yeye? Do you have children? Wewe unalipiwa mahari. Wewe unajua maana ya mahari? Wewe unajua maana ya mahari inakuanga nini?
Hiyo inihusu, nimesema tu. Eh, juu bado tunapendana na hatuachani. Sidhani kama tunaachana. In fact, hatuachani.
Jeff,
Uogopi brother yako mkubwa?
Namwogopea nini? Siwezi muogopa, namwambia fact yenye kitu iko, tunapendana, tunapendana, hatuwezi achana juu yake. Yeye akitaka afanye venye anafanya, Wakitaka waende venye wanaenda, sijali.
Anasema ati tukifanya
She doesn't care.
You don't care.
I don't care. Juu sitashinda nimewafurahisha nyinyi, nisijifurahishe mimi mwenyewe pia.
Mimi nataka nikuulize maswali mawili and you will care. Huyo mtu unasema wewe umetoa kwa ndugu yako, what's the first benefit?
Hii kuhusu bro, mimi naende tunajua.
Kwa hivyo wewe kitu yako ya maana ni wewe kuangalia upande wako, hauna haja na hii familia. So you are not part of this family anymore.
I'm part of this family. Hii ndio
Part of which family? Part of which family?
Mimi hapa bado mimi najua mimi ni familia. Mtaka mchukulia kama familia, mtaka mnidisown, hiyo ni shida yenu.
Unajua hata pesa unakula kwa hiyo nyumba still ni ya brother yako bado.
Yeah, ni ya Emmanuel.
Sijamwambia atoe.
Eh? Emmanuel kwanza nikuulize, ushaenda kuona ndugu yako kwa hospitali tangu apata ajali?
Mimi si Yesu nini.
Na huyo ndio mtu analipa,
Niponye.
Mbona huko
huyo ndio mtu analipa school fees yako.
Naenda kufanya nini?
Huyo ndio mtu analipa school fees yako, Unauliza unaenda kufanya nini?
Naenda kufanya nini? Sijali. The fact ni I don't care. Anything mnasema.
Jeff, hii unaona hii kitu yenye inaendelea hapa? Mimi sitaki lawama because I can do something dangerous here. Mimi naweza fanya kitu mbaya hapa saa hii.
Unajua nimemuuliza kuna mademu wangapi?
No, I'm just controlling myself. Na unajua ananiprovoke. Na I think sasa mimi kitu yenye nataka afadhali hata hii vitu uache kumuuliza, sababu kulingana venye unamuuliza, she's provoking me.
Na kuprovoke na nini? Ni maisha yangu.
Mimi nasema
Mind your own business.
Usimpige, usimpige tafadhali. Usimpige.
Mind your own business.
Nakwambia
Usimpige.
Mind your own business.
Usimpige.
Pia unakaa huko kwa ndoa. Umeoa.
Na si ako na familia yake amekuja.
Hiyo ni usu. Eh?
You will care. Na mimi nakwambia ukweli, you will care.
Nakea nini? Najali nini? Fact. Najali nini? Kitu gani hapa kujali?
Lakini unajua mimi nashindwa what happened between hapa katikati. You see, Jeff, Gloria was very nice child. Huyo alikuwa mtoto mzuri. Actually, alikuwa mtoto mzuri. Tumelelewa kikanisa, tunamcha Mungu. Hii vitu mingi I think I should blame Emmanuel. Sababu hapa katikati kuna bibi ya Emmanuel. Mumeona ile maneno ilifanyika. Then from there you can see mtoto ambaye alitoka nyumbani kukuja kusoma amefika hapa, unaona ile maneno anaongea. Hakuwa hivyo, mimi I can assure you. Unajua hata mimi hii vitu anaongea, I'm surprised.
Nilianza kitambo venye hamkuwa mnajua.
So ulianzia huko nje, ume graduate umeleta sasa kwa, na hata si kwa familia, kwa ndugu, kwa bibi ya ndugu yako.
Si alinipenda, mimi nilimwambia nipende. Alinipenda pia yeye.
Unajua niliuliza bibi yake, bibi ya Emmanuel. Bibi ya Emmanuel akasema yeye ako ready Kuachana na Emmanuel anytime na anapenda huyu sana.
Kufanya nini? Sababu ya
You see, mnani blame na mnani blame na pia ananipenda. Tunapendana.
Kitu pia ilinishangaza bro, wakati tuliingia kwa nyumba ya Emmanuel, tulipata bibi ya Emmanuel, sister yako na mademu wengine wawili wawili. Hao mademu wengine wawili bado ni wa huyu na wako pamoja.
Kwa hivyo Wale wasichana nasikia walikuwa wamejaa ndani ya nyumba. You are among them.
Eh.
Yeye alikuwa part of those ladies.
Huyu sasa ndio bwana yao. Huyu sister yao.
Gloria, unataka, do you know this abomination?
Abomination hiyo ni time yenyu ya kitambo. Sasa hakuna mambo na abomination. Sasa kila mtu na maisha yake. Unapenda mwenye unapenda. Abomination ni ya vitu za kitambo. Mimi msiniletee vitu za kitambo na mimi siko kwa generation ya watu wa kitambo.
Huyu unaona huyu?
Wewe ulizaliwa wakati wa kitambo. Mbona unaniingiza kwa vitu za kitambo? Mimi si mtu si wa kitambo. Eh eh.
So brother yako ni, unataka kusema brother yako amezeeka, ni mzee? Ajui kitu anasema.
Kwa hivyo kwa hivyo mimi ni mzee, mimi ni mzee, si ndio?
Mtu wa kitambo ya watu ushago. Eh.
So juu mimi ni mzee, wewe ni young generation, you should do what you think is right.
Eh, because Iko kwa hii generation, ilikuwa kwa yenyu. Yenyu ndio ilikuwa abomination, sasa hii hakuna abomination.
Na kama ni hii generation, mbona ukuenda kutafuta generation yako huko nje ukuje kuharibu ndoa ya ndugu yako?
Mimi sikuharibu. Msichana mwenyewe alinipenda venye mimi nilikuwa nimempenda. Mimi nilikuwa nimempenda nikanyamaza. Yeye alinipenda na akaspeak it up. Ai.
Na nikuulize, kama mama yako mzazi anaweza sikia kitu unafanya kwa ndugu yako, unaweza feel aje?
Itabidi amenielewa.
Unaona hata hapo mahali hata Jeff, You see, kusema tu kweli, hata hii vitu tunaongelea hapa, how do you tell your parents?
mimi sina budi. Siwezi muelezea kitu kingine.
How? Unajua wajui au walisikia tu kuna wanawake walipatana kwa nyumba
Hawajui huyu ni mmoja wao. Hawajui huyu ni mmoja wao.
hata ati hawajui mmoja wao, hajui ni nini ilikuwa inaendelea.
Watajua nikimletea msichana home. Watajua nikimletea msichana home.
The parents don't know anything. Emmanuel alipiga tu simu ati alipata watu.
Watajua nikimletea msichana home. Si Emmanuel mwenyewe alishindwa kupeleka msichana Nitampeleka.
Unapeleka nani nyumbani? Afanye nini?
Mtake msimtake, ndampeleka.
Una plan kupeleka bibi wa brother yako nyumbani?
Yes, alishindwa. Acha nifanyie kazi.
Kufanya nini?
Alishindwa kupeleka. Si angepeleka kitambo kama alikuwa anampenda.
Wewe utapee mtoto
Si tunaenda kwa hospitali kwani?
Kufanya nini?
Eh, si kuna hiyo inaitwaje, transfer.
Jeff, this generation, I think I'm dealing with the wrong person, eh?
Something.
Are you sure of what you're saying?
Eh. Tutakaa na yeye na tuachani. Mtake msimtake. Emmanuel alishinda kazi yake, mimi nitamsaidia jamani. Eh.
Gloria, I'll control myself sababu wewe ni dada yangu na tena wewe ndio kitinda mimba wetu. Na I'll do this because of one thing. Nataka uende ukae chini. You rethink, you recollect yourself na ujue ni wapi unaenda na ni wapi unatoka.
Hakuna mali na recollect. Nilikaa chini nikafikiria.
Hiyo ndio kitu mimi, you see Jeff,
Nikidecide nilikuwa nishakaa chini nikafikiria.
mimi saa hizi saa hizi I don't want to overreact sababu ya ile hasira mimi niko nayo na ile kitu yenye mimi nasema nitajicontrol tu, na ni kwa sababu yako, heshima yako.
Hakuna kitu na recollect.
Wewe uliniita hapa kwa sababu ya heshima yako na mimi nimekuja, let me assume she's still young, eh? Mimi nataka wewe kama ndugu yangu umeamua kuingilia hii maneno, if you have any person kama counselor ama nini, please, we need those services.
Hakuna haja ya counselor. Mimi sijawatuma mkuje mnicancel.
Usisikize
Nimewatuma mkuje mniongeleshe, mimi sijawatuma.
Don't listen to this.
Eh, nampenda jamani, mtanitoa kwa roho yake. Yeye mwenyewe ananipenda, hamwezi mtoa. Utafanya aje? Utasaidika aje?
Jeff, this me telling you, please, we need a counselor session.
Counselor wa nini? Jilipieni nyinyi wenyewe mwende counselor.
Tunataka utusaidie hapo.
Nyinyi ndio mnafaa muongeleshwe.
Kwa sababu hii vitu wazazi wakipata, I don't know how they will react.
Nyinyi ndio mnafaa muongeleshwe, not me.
Hiyo ndio kitu hata mimi najiuliza.
I don't know how mom or dad will react.
Tabidi tu ameaccept.
Unaona?
Lakini kwa counselor nyinyi ndio mnafaa muongeleshwe.
Kwa sababu this generation, huyu ni mtu alipelekwa shuleni kusoma. You can imagine mtu umepeleka mtu kusoma alafu anaongea vitu kama hizi, anasema huyu mtoto wewe
Hakuna kitu naweza nifanyia.
Wewe.
Hakuna kitu naweza Nampenda, nyinyi ndio mnafaa counselor waongeleshe nyinyi.
Unajua huyu ni brother yako mkubwa, ni nini?
Nyinyi
Unajua huyu ni brother yako mkubwa.
Huyu mtoto
Mko kwa generation ya kitambo na mnataka counselor anafaa waongeleshe nyinyi, si mimi. Mnajisumbua bure hapa, mnaharibu pesa. Ongelesheni nyinyi. Hakuna kitu naweza nifanyia. Hakuna kitu naweza nifanyia.
I'll kiss this lady. Huyu mtoto nitachapa.
Chapa.
Mimi nasema na unasema chapa.
Si uchape.
Kuwa na heshima wewe. Kuwa na heshima.
Heshima gani? Nipe heshima nikupe heshima.
Sasa brother mwenye amekuwa akikulipia fee, mbona unamfanyia hivyo na niende alikuwa anakulipia fee?
Hii shida yake. Nilimwambia alipe. Kwani mama aliambia mamangu hawezi lipa? Mbona alipe?
Oh, saizi ndio unakumbuka ulikuwa na mama yako anaweza lipa.
Eh, mamangu bado yako na namkumbuka bado.
So alikuwa mjinga kutupatia sisi responsibilities.
Hii shida yenu. Not mine.
We, uko sawa kweli? Are you sure you're okay?
Niko sawa. Nyinyi ndio mnafaa makansela waongeleshe juu mko kwa generation ya watu wa kitambo, si saa hizi. Mngekuwa kwa generation ya sasa hata tungekuwa tunasumbuana akili na nyinyi hapa.
We.
I'm really really regretting.
Do you think
Jeff, mimi na regret kusema kweli. Kama tunaweza peleka mtu shuleni, then this what we are getting back.
Sasa mlinipeleka shuleni na mimi naletea msichana. Umeona?
Gain to gain.
You see,
Nimpeleka shule na mimi naletea msichana juu Manuel alishindwa kuleta msichana home. Anamuita bibi yake na anamsema anampenda. Mimi nitamleta, mtake msimtake. Nitamleta. Mkimkataa bado tena tukae, bado tukae pamoja, si lazima mkue around.
Leta, unaona? Leta huyo mtu huko na mtatoka bila miguu.
Tutaona.
Ah, hiyo no, saizi si unaongea kwa sababu saizi unaongea sababu Jeff ako hapa anakutetea.
Naenda kwa nyumba ya babangu, siendi kwako. Naenda kwa boma ya babangu, siendi kwa boma yako. Siendi kwa boma yako, naenda kwa boma ya babangu.
Now wewe leta huyo msichana, this Jeff will not be there.
Naenda kwa boma ya babangu, naenda kwa boma ya babangu. Tuone venye mtafanya.
And I'm just playing slow.
Siendi kwa boma yako, boma yako iko na bibi.
I'm playing slow kwa sababu ya your director. Kama si maneno ya director hapa, kuja na yeye wakati hii vitu ya makamera hakuna. Kuja wakati hii vitu ya makamera hii hakuna, kuja na huyo mtu, kuja na huyo mtu.
Tutaona. Enda ukuwe babangu. Enda ukuwe babangu ndo tujue. Enda ukuwe babangu ndo tujue. Lakini as long as naenda kwa boma babangu hakuna kitu unaniambia, hakuna shit unaniambia.
I hope Jeff utakuja na kamera kurekodi miguu hakuna.
Enda ongelesha watoto wako.
Na mimi hiyo wewe saizi pata kiburi sababu Jeff amekuja na wewe.
Enda ongelesha watoto wako. Wape counselor. Hiyo yote wape watoto wako. Si mimi. Naenda kwa boma ya babangu. Huko.
Saizi leta kiburi sababu Jeff yuko hapa.
Naenda kwa boma ya babangu, si yako. Babangu amekwambia hanitaki.
Wewe ni sawa, tutaona hiyo wakati hiyo miguu kama baba yako hatakuwa.
Amekwambia hanitaki. Ongelesha watoto wako, wasichana wako wenyewe ongelesha, usipate niko bado niko na wao. Hey, hey.
Ongea kabisa.
Wait, do you think you need help?
Acha aongee.
I don't need help. Ya nini? Ya. Na nataka usaidizi ya nini?
Hautaki usaidizi?
Mimi niko tu sawa, mimi sitaki usaidizi. Hakuna mali. Maybe usaidizi ni wakubali fact. Hiyo ndio usaidizi. Na wakubali nipeleke msichana home. Hiyo ndio usaidizi.
Do you think we can hatuwezi kusaidia?
Hakuna usaidizi ananiambia. Kama ni kumwacha, hakuna usaidizi mnanisaidia hapo.
We, bro, mimi sikuwahi jua hizi vitu zina happen.
Unaona.
Mimi nawauma na mtu wangu mwenyewe main. Ayu mume amekubali tukue wote.
Eh.
Mbona mnasumbuka akili? Eh.
Yaani hauna huruma. Brother yako ameumia. Brother yako nyinyi najua hata wewe mwenyewe ulichangia mtoto kupelekwa nyumbani.
Ndio nilimpeleka hospitali.
Wewe mwenyewe ukachukua wasichana wengine ukaleta kwa nyumba brother yako.
Mine.
Wewe mwenyewe ukachukua bibi ya brother yako mkalala pamoja, sijui mnapiga mnafanya nini na vitu zingine.
Na tutaifanya, tunaendelea kuifanya. Yaani wakuwe ready.
But I blame my brother. Hiyo upuzi yote naona hapa.
Hakuna upuzi unaona.
Na blame Emmanuel.
Hakuna upuzi unaona. Kwanza kuna bahati sikukuja hata kwa bibi yako.
Ah! Emmanuel got the wrong person. The wrong person went and introduced my sister to some things. Sijui ni cult ama ni nini.
Before yeye nilikuwa najua juu nilikuwa na mtu wangu bado before yeye. Sasa mimi hata mimi ndo nilimuintroduce, yeye aliniintroduce. Sawa, ni venye tu yeye aliniambia ananipenda.
So wewe ndio ulimintroduce kwa lesbianism.
Mbona nishindwe na napenda wasichana? Why? Why? Na ananipenda. Mimi nilegeze? Siwezi legeza hata ukiwa mwanaume huwezi legeza.
So unajaribu kuambia ndugu yako hata chunge sana na bibi yake, si ndio?
Nakwambia msichana mwenyewe
Anachunga nini? Huyu nikipata kwangu anatoka bila miguu. I can't entertain this.
tutaona baba. Utanipata kwa hiyo kitanda yenu.
You see, I'm not Emmanuel. Wewe unacheka. I'm not Emmanuel.
Unajaribu kuambia chunge.
Achunge, si amechana na maisha yangu. Mbona unafuatilia maisha yangu?
I'm not Emmanuel.
Yeye Emmanuel yeye alishindwa kulea. Bibi mwenyewe ako na matako, ako na kila kitu yenye mwanaume anaweza taka, hata mwanamke akimwona anaweza taka.
Aya. Kuja, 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 kuja.
Yeye ameshindwa kulea, naye mwanaume mbona msitake?
Kuja.
So wewe pia
Kuja hiyo miguu yako utajua.
unapenda bibi ya Emmanuel juu ya matako.
Hapana, hata amekaa vizuri. Ako na mwili mzuri tena sana yenye mwanaume hata wewe mwenyewe angemtaka, ni venye hata najua wako wamepatana. Angemtaka na ni bibi ya brother yake.
This child needs some help.
Ndio namuuliza.
Unaona sasa tena mahali ameenda.
Ndio namuuliza.
Mimi tena ameingia ati mimi naweza taka ndugu.
Nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli. Unaweza mtaka msichana mwenyewe ako sawa kutakwa na kila mtu kwa barabara mzima.
Mimi nataka
Hata ni venye uko umepatana naye.
so mimi nitake tena shemeji yangu.
Najua ungemtaka. Ungeenda mkatie behind. Eh. Kwani mbaya? Mbona mimi nafanya?